Na mimi nauliza sasa, nyinyi vijana, William Ruto amechaguliwa juzi, mwaka moja. He has 9 years to go. You are talking about succeeding him. Mnataka kurithi mzee, mnataka kugawa mzee akiwa hai? Surely you people, you young people, what is the problem? President has just been elected. Si ni mwaka moja? Ati watu naanza kusema ati ni mimi ati huyu ndio atasucceed yeye 2032. Kwanza, it is disrespectful to the president. Hiyo ni kukosa heshima kwa kiongozi. Sasa kiongozi amechaguliwa tu just last year, ako hapa ndio ana settle down kupanga panga kazi, wewe unaanza kusema ati mimi in 9 years nitarithi. Nani anakuambia utakuwa uhai? How do you know? 9 years a very long time. Number two, it is also being very insensitive to the people of Kenya. The people of Kenya today do not want to hear about positions and elections. Wanataka kusikia barabara itatengenezwa siku gani, stima itaunganishwa lini, si ndio? Tutapata maji lini? That is the conversation. I want to ask our leaders, please, especially in Kenya Kwanza, please, let's focus. Tumsaidie president asucceed. And if you have ambition and you want to succeed him, which is okay, and it is fair and there's no problem, si mungoje kwanza achaguliwe tena 2027, then akishachaguliwa mwanze kupanga vile mnaweza rithi yeye. But for now, surely, is being very rude to the people of Kenya. Is being very insensitive to the people of Kenya to talk about succession. Let us talk about service delivery. Hiyo ndio kitu ya maana saa hii. Tumekubaliana watu ya Bomet? Ama nyinyi mnataka watu waongee mambo ya 2032? That is a topic that should never be anywhere in any discussion. Let us focus, tumsaidie rais afaulu. Mambo ya huko mbele, wale mnataka kupanga, mwende mpange huko. But for now, mawaziri na mimi, MPs, let us all focus on assisting the president to succeed because he must succeed